Kiongozi muangalie kwa maendeleo, msiangalie mirengo ya vyama. Mimi niko kwa mrengo wangu, mniheshimu kwa mrengo wa, na nyinyi kwa mrengo yenu ni waheshimu. Ukiwa mtu wa one term, mimi siwezi kukuchukia. Convince me. Mimi niko kwa mrengo yangu, convince me. Ninawaomba tusiwahi pigana kwa sababu ya siasa. Siasa itakuja siku moja, August 10 next year itaisha, na tutaendelea. And Kenya will always have a president. Hakuna siku Kenya haitakuwa na rais. Hakuna siku hii eneo haitakuwa na mjumbe. Mjumbe hata kama sio mimi, mjumbe atakuweko tu. So let's not fight over politics. But nawaomba tuheshimiane. Convince me, I convince you. Kwa sababu mimi niliingia kwa chama cha ODM. Nilipoingia kwa chama, my party leader kabla hajakufa akanipeleka kwa Ruto. Na huyo Ruto pia ni rafiki yangu wa kibinafsi. So tukakuwa huko sisi wote. Tulipelekwa huko sisi wote. Now huyu ako ODM Aseka, Shinali ODM, Tindi ODM, mimi ODM, Wangwe ODM. Mwenyewe rulesi yenye nilina nilindira honjera. So kama muko kondo mnatembelea tu pamo, ili kama kuna mtu mnataka kuruka tena mnaruka pamo. So msiniharakishe. Na hii basi ndio hii, mimi niko ndani. Sasa mnasema nishuke kwa basi nikae tu kwa he. Hata kama ni basi kushuka, so unashukanga basi ukiingia ingine. Na ingine yenye utaingia ndani iko wapi? Si ni hiyo moja. So in politics you become steady. Read the weather, lakini ukiwa kwa nyumba ya January. Tunawapea January. Tunangoja tu grade 10 waingie. Mukabayeko nasi ta enende Bible mukhono mulala nokundi kuno khandi kuchinjire shindu. Mubulama. Sawa sawa na khandi na bibi anako khandi kwayoba. Lari. Ndani ndiko bola Nyasaye ni wamahe. Nyasaye ali wabantu hawa wanakaa kwa batuka nyuma. No. Is a senior constituency. Uli kubanga bikuru ni winyambe sana abandu aba. Yeah. Panguka nao. Haki ya Mungu ya 3 term. Na uli kumundu wa bika ulya. Omukhombanga mung'aki. Hakuna affordable housing inajengwa Bukura. Mimi niliomba president mwenyewe, nilikuwa na rais na nikamuomba hostels. Kwa sababu tusipokuwa na hostels, hii college itakufa. Parents want their children in a secure environment. Na kama wanafunzi watajaa, ukiona Sigalagala iko na hostels, but again landlords pia wamejaa wanafunzi. Ni because confidence ya security ikishaingia kwa wazazi, they now bring their students, wanajaa kwa hostels na wengine wanamwagika nje. But our college began to shrink because of insecurity. Wanapotoka kwa njia, wanapigana, wanafanya nini, maandamano, wanakatana mapanga, wazazi wakaanza ku withdraw watoto wao. And we don't want our college to die because our college is our economy, is the driver of our economy ya Bukura. Ukitoa hii college hapa, uchumi wetu Bukura utaenda chini. So mimi nikaleta mbinu ya kuleta hostels, na kila institution jameni has hostels. Hata iwe ni kilimo hii iko na dormitory. Hakuna institution ya learning ambayo haina mahali wanafunzi wanakaa. So mimi niliitisha hostels Bukura na Masinde Muliro University. So what is going to be built here ni hostels. Na watu wanasema, why don't you upgrade kilimo ni Bukura iwe university? We can't do that. This one is here by an act of parliament. Na iko na viwango zao na courses zao. Universities, ndugu zangu, dada zangu wa mama na baba, are collapsing. They are debt ridden. Utaleta hapa kitu, it won't operate. It will be moribund. Hii kitu inapata pesa yake specially as a medium college ambayo iko na capping ya kufanya masomo yenye inafanya. Tukienda in parliament tuseme now we want to have a university in Bukura. Now thinking that hiyo ndio italeta makubwa hapa. Hapa wanafunzi wanaweza kaa mpaka 10,000. Tukiimprove infrastructure tuta attract over 10,000 students.
and they will be the drivers of our economy. Chenye tu mimi naomba kwamba leadership, unajua mimi huwa sipendi kuingilia kazi za watu, but leadership ya Bukura ikuwe considerate kwa local people, ihakikishe kwamba vitu zinatoka hapa ndani ndani zikienda kwa shule, wamama wakiuza mboga, wakiuza vitu vyao, kazi ambazo zinazopatikana hapa tunapea priority one kwa watu wetu katika maeneo.